Bebi, asante sana kwa kuyabadilisha maisha yangu. Sio siri najivunia kuwa na wewe.
Usijali mpenzi, huu ni mwanzo tu, na hapo bado hujaanza kuenjoy pesa zangu.
Kwa hiyo unamaanisha hizi raha unazonipa ni rasharasha tu, bado mvua haijaanza kunyesha?
Uko sahihi kabisa, wala hujakosea, na ukitaka mvua ya mafanikio ikushukie, we nizalie.
Acha utani bebi.
Mimi nipo serious na kukuthibitishia hilo. Siku utakayopata ujauzito nitakununulia gari la kifahari ambalo utakuwa unalitumia kwenda kliniki.
Jamani bebi, basi twende nyumbani tukaanze kumtafuta huyo mtoto sasa hivi.
Lakini si ulisema una njaa? Hebu subiri kwanza tule, maana tayari nimeshaagiza chakula.
Tayari njaa imeisha, wetu cancel hiyo oda, nitapika mwenyewe huko nyumbani.
Sawa, twende. Halo baby, mambo?
Bebi, naomba uninunulie lile gari uliloniahidi.
Kwani tayari umeshapata ujauzito?
Ndiyo, mimi ni mjamzito, naomba uje na hilo gari leo maana mwanao anataka kuliona.
Usiwe na haraka mpenzi, nitakununulia tu, si bado hujaanza hata kwenda kliniki.
Alex, nimekwambia mwanao anataka hilo gari leo au nataka mimba itoke?
Basi mpenzi, nimekuelewa. Ngoja nifunge ofisi alafu nije nyumbani kukuchukua ili twende hospitali.
Mbona unataka kuniletea giza we baba?
Kwa nini?
Mi nilidhani unakuja kunichukua ili tuende kununua hilo gari, kumbe unataka tuende hospitali. Sasa uko hospitali ndo wanauza hilo gari?
Hapana mpenzi, nataka twende hospitali kwanza tukapime, alafu baada ya hapo ndio twende kununua hilo gari.
Sawa, fanya haraka na kusubiri.
Poa.
Bwana Alex,
Ndiyo dokta.
vipimo vinaonyesha kuwa huyu binti hana ujauzito.
Lakini dokta, mbona mi nilisikia kabisa mtoto anacheza tumboni?
Usiogope binti, hiyo ilikuwa gesi tu.